Amena.
Kamata Biblia yako, Biblia yako ukiwa wima, tukisimama sote tunafungua Biblia yetu ndani ya kitabu cha Kutoka. Kutoka sura yake ni ile ya 17 na verse yake ni ya 8 mpaka 16. Kutoka sura yake ni ile ya 17, 8 yake mpaka 16. Ninaongoza usomi katika jina la Yesu.
Amen.
Waamaleki wakaja wakashambulia wana wa Israeli huko Refidimu. Musa akaambia Yoshua, chukua baadhi ya watu wako, watu waende kupigana na Waamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilima nikiwa na fimbo ya Mungu mkononi mwangu. Kwa hiyo Yoshua akapigana na Waamaleki kama Musa alivyomwagiza. Nao Musa, Aroni na Huri wakapanda juu ya kilima. Ikawa wakati Musa alipokuwa amenyanyua mikono yake, Israeli walikuwa wameshinda. Lakini kila aliposhusha mkono wake, Waamaleki walishinda. Mikono ya Musa ilichoka. Wakachukua jiwe na kumpa alikalie. Aroni na Huri wakashikilia juu ya mikono ya Musa, mmoja upande huu, mwingine upande huu. Wakategemeza mikono yake ikabaki thabiti mpaka jua lilipozama. Kwa hiyo Yoshua akalishinda jeshi la Waamaleki kwa upanga. Kisha Bwana akamwambia Musa, andika mambo haya katika kitabu cha ukumbusho, na ukihakikisha kwamba Yoshua amesikia, kwa sababu nitafuta kabisa ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu na akaita Jehova Nisi. Musa akasema, kwa maana mikono iliinuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Bwana atakuwa na vita dhidi ya Waamaleki kutoka kizazi hadi kizazi. Ni neno la Bwana. Amina. Mwambie mwenzako, mheshimiwa, ikala na heshima. Msalimie mwenzako, mwambie mheshimiwa, ikala na heshima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu mwenzako, mheshimiwa, ikala tu na heshima. Haleluya. Nashukuru Mungu tena kuona asubuhi ya leo, kadiri tumekuwa pamoja, tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu katika asubuhi ya leo inasema ushindi wetu uko kwenye mlima wa Bwana. Ushindi wetu uko kwenye mlima wa Bwana. Sababu teme generale yenye tuko nayo inasema maombi ya nguvu kwenye mlima. Alafu kama tukiwa katika maombi, tuelewe ushindi wetu utatoka wakati tuko kwenye mlima wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wetu utatoka kwenye mlima wa Bwana. Niseme hivi, ushindi ni nini? Kuna mtu mwingine katikati yetu mwenyewe hajui ushindi. Ushindi ni neno linalomaanisha kufanikiwa au kufaulu katika michezo ama katika mashindano ama katika vita. Nirudilie, ushindi ni neno linalomaanisha mafanikio katika michezo fulani ama katika vita ama katika mashindano fulani. Ile ndio inaitwa ushindi. Mulima Mlima ni mahali ambapo kumeinuliwa kuliko sehemu nyingine zote. Niseme hivi, mlima ni mahali ambapo umeamua kumuombea, kuomba Mungu, kukutana na Mungu kwa kuzungumza naye kupitia kusoma neno, kupitia maombi, kupitia hata kusikiliza maneno ya Mungu. Ile yote inaitwa sehemu ya mlima. Ni mahali ambapo umeamua kuombea ama kusikiliza neno la Mungu, ama umeamua kutafuta kuabudu Mungu. Ile yote kwa sehemu ile yote inaitwa mlima. Haleluya. Unajua mpendwa katika Bwana, ushindi wa kila mtu unategemea imani yake. Ushindi wa kila mtu unategemea nguvu zake. Ushindi wa kila mtu ambaye anatamani kuwa mshindi anategemea juhudi. Juhudi yake inategemea ushindi wake. Kama hauna juhudi, kama hauna nguvu, kama hauna imani, ni vigumu sana kuwa mshindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna nguvu, hauwezi jikuta kukuwa mshindi. Kama hauna juhudi, usilotake kukuwa mshindi, sababu ushindi haikuye mkupachika. Kuko vitu viwili vyenye ninasemaka viko teketeke sana mu maisha ya mtu. Ya kwanza ni kushindwa. Ukipachika mikono, make pale unatafuta kushindwa. Na kitu ya pili kenye kiko teke sana ni kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kitu ya pili ni nini? Ni kukufa. Na sasa nikapenda kujiua na jiua. Ni cha teke. Sio nikienda tu na mbarabara na ninajilalisha tu, ninaenda ovyo ovyo na bananiua. Sasa hii nikashituma tu ninapanda hapa na kwa hii nyumba. Ninajiangusha, si ninakufa. Kukufa iko teketeke sana kuliko kuishi. Kumbe ukaishi jua kama ni nguvu. Na sasa nikapenda kushipatia sumu, ninajipatia sumu, iko teke. Iko teke. Nikapenda kusema ninajiua tu, ninakamata kisu. Ninaingiza hapa, si ninakufa. Ni cha teke mu maisha mama. Kushindwa, ukataka sema nishindwe, jua kupachika mikono. Pachika mikono, wakwambie lima, hautalima. Enda tembelea wengine, hautatembelea wengine. Unapachika mikono, maana unatafuta kushindwa. Ni cha teke sana kushindwa. Kukufa ni cha teke. Alafu ushindi inategemea nguvu za mtu. Ushindi unategemea juhudi ambazo mtu iko nazo. Kama hauna juhudi hauwezi kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ona jinsi Paulo anasema kwenye kitabu ya Timotheo wa pili sura yake ya 7 na mstari wake wa 4. Anasema nimepiga vita vizuri sana, mwendo nimefanya nini? Nimemaliza. Kwenye kuko kupigana ina maana kuna mtu iko na nguvu, ni nguvu zidi ya nguvu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nimekuambia kama ushindi wetu uko kwenye mlima. Unaweza kuwa kwenye mlima, lakini kama unapachika mikono kumlima, hakuna siku ushindi itatokea. Kitu ya pili, kama haufanye juhudi kwenye mlima, hakuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ina maana kila mtu aonyeshe juhudi yake kwenye mlima ili ushindi utokee. Acha tena niseme neno lingine mbele tuingie katika kiini ya somo yetu. Hakuna ushindi bila vita. Mumaisha hakutakuwaka mwekunda kama hakuna mweusi. Sikse ya mwekunda ni mweusi, na sikse ya munene ni mwembamba. Sikse ya mrefu ni mfupi. Jusie wote kama tungelikuwa warefu kama hakuna wafupi. Tunaelewana? Nimewapoteza basi. Heshima ya mrefu ni sababu mfupi iko. Sa mweusi mfupi anatatomboka, akiona mrefu anasema huyu atene nipiga. Na warefu nabo na sie wafupi, na sie sikse yetu iko muhakili. Wafupi wafupi wanakuwa na akili. Tena habazeekaki. Habazeekaki. Tena bakazala banazala ba mingi.
Ni kabutibuti. Haleluya. Kama uko mfupi huko hapa usinungunike. Na wewe kuko yenye kwenye Mungu alikupatiaka. Na tena acha nikuambie, lakini bana bazara waka. Na njoo unaona nendana na jiogopa mfupi, msinionee mfupi yangu, msinionee ubu mfupi yangu, na ndabapiga hatukukatale tu ni tae yako njoo inaacha tunakudharau. Lakini na wewe nguvu yako inatokea muhakili. Haleluya. Barefu heshima yao ni heshima tu, ni waheshimiwa. Barefu. He, utacheza kwenye mrefu iko. Ha? Mungu alimpaka neema ya kuheshimika. Hata hana lare tu akitembea tu ile taye yake ya urefu inaenda kiko nampatia sirasi ya kushuti, huyu niko na moto. Haleluya. Lakini nabo saba nafika kukaya kuzeheka. Yo. Naona mtu anapengema mara moja hivi. Nataka nikuambie kama sikse ya mtu kusudi ashinde inategemea kwanza nguvu zenye uko nazo. Kama hauna nguvu hautakuwaka katikati ya washindi. Nimesema kama hauwezi kuwa mshindi pasipokuwa na vita. Tena niongeze neno lingine, mtu hawezi kuwa na vita kama hana kitu ambacho watu wanavitanisha. Kama kanisa likikuwa ndani ya uwepo linakaribia baraka, shetani anasukumaka vita ili ile baraka msiguse. Kama bunyumba munataka faulu, ndoa inataka endelea, ukiona munaanza panda, unaanza kuta kutokuelewana kama hamutakulaka zile baraka inaanza. Sababu tu mtu ashaanza gusa kufranga, hata kuwa anaingia munyumba mbio. Sababu mtu alishaanza kuwa na biashara, kama ni mama njo mwenyewe iko na franga, anasema mie njo baba umu, mie njo mama umu. Ujue kisu anaanza mihali. Bwana Yesu asifiwe. Akose ninaanza sema cha nguvu. Haleluya. Na sasa niseme hivi, Mungu wetu ametuahidia ushindi. Sie kama tunatembea ndani ya maisha ya imani, kuko kwanza mwenye alisaka tushindia vita na ile ushindi tunatembea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mwenye alisaka tushindia, mmoja tu ni Kristo mwenye alishinda kifo na kaburi, akaweka falme zote za shetani chini ya mamlaka yake, akadisipline puissance satanique chini ya puissance yake, ili awe juu ya kila kitu chote. Tukilikiri lile jina, mapepo ziko reconnaissance, seme ile jina ilitufanyaka kotendo. Haleluya. Kila magonjwa, kila magumu, kila matatizo iko reconnaissant kujina la Yesu. Sababu na Paulo akapata revelation mkitabu ya Wafilipi, anasema ni ule Bwana amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Make mbingu inajua, dunia inajua, kuzimu inajua kama kuko jina moya yenye ukikiri vitu vinabadilika. Na ile jina njo yenye tukitembea nayo njo ushindi yetu. Tunakumbusha mapepo, wewe unasumbua mwenye hii nyumba, wewe pepo ya kiburi toka. Na inasikia katika jina la nani? La Yesu. Ule hapana, hapana. Haleluya. Zinaenda. Sababu kuna mtu aliyetushindia. Ukisoma kile kitabu ya Waroma inasema, je, ni nini yenye itatutenga na mapenzi ya Kristo? Je, ni njaa? Je, ni shida? Iseme Bwana, kwa ajili yako tunachinjwa mchana mzima kutwa, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kuwa washindi kwake yeye aliyetupenda. Haleluya. Make sie kushinda yetu ilishaka kuwa deklare. Unatembea na bashaka kuandika kwa mshindi. Sasa wewe unabakilia iko saa examen ya coaching. Majibu zote ziko kupapi. Wewe inabakilia tu ukoshe. Ukapenda uti nina koshe kuzambi. Unakoshe kuzambi. Utiapa na koshe kuzima wa milele. Nimeweka mema mbele yako, mema na mabaya. Ni kwako kufanya nini? Kuchagua. Kama utachagua ushindi, utisawa. Injana mata yoko mema. Kama utasema mabaya, Wewe peke ndio utachaguti na mata ya kwanza kolo. Haleluya. Maki, kama uko pale mama, haiko wenjo utashinda. Kuna mtu atalie kushindia zamani, we upate tu information kisi balisha kushindia vita. Ile yenye inabakilia ni ndogo sana. Kile kenye kinabakilia kiko na kulilisha bure, na mbinguni iko na shangala. Anasema mbona huyu nishamshindia? Wewe taja tu jina la Kristo, taja tu jina la Yesu, na kwenye kuko mihali yote kutanyamaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na Daudi naye mkitabu ya Samueli wa kwanza 17 na kumi na makumi nne na saba anasema hivi, wanduku, vita haiko vyetu Goliath. Vita haiko yangu. Vita vyote ni vya nani? Usifanye vita, ambia mwingine, vita yako usifanye mo yako. Haleluya. Kwa iachia Mungu dada. Walikusema unasema, wewe unasema tusema, lakini nakuachia Baba. Haleluya. Hata nyumba ukikushinda usijibebeshe hapo. Utakufa tasio bure. Unajua kuchunga kiumbe wewe. Kiumbe. Hiki kiumbe. Samia hapa. Unichunge. Mbinguni ilifukuza mtu. Gouvernement kusudi ichunge mtu inatayarisha kasho. Wewe uko na kasho ya wapi? Kasho inawashinda. Wanatafuta army. Gouvernement kusudi tu ichunge watu. Bunduki wewe uko na ya wapi? Mpaka pale mwanadamu hasikii. Inatafuta malase rocket. Uko na lase rocket wapi? Ukimaliza ta mwaka na uko na bwanako, chindegea cha shukrani chikipita, mama kama uko na mili, iache mundegea. Sababu kusema kuishi na wiki kiumbe ni ajabu. Mwaka inaisha na mko bwanangu, mama watoto, toa sadaka shukrani. Una kila kiumbe. Kila mtu kwanza alitokaka kwao ni kwako wazimu bakwabo. Bakwabo mwingine bakimfika, akifika kwanza kuritmu ya kunyamaza. Anakunyamaza. Ushalamuka. Tena njoo bakwabo basamutembele. Kuishi na mwenzako banduku, kumaliza mwaka na uko na mwenzako kwa amani, piga mikono sema Baba asante. Journée ikiisha na uko bien na rafiki yako, ile journée iko très cher. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana vita yako usifanye yako, bunyumba wako usibubebe, muroho yako yo yo mbinguni iko na kushangalia gisu uko nataka gonjwa atasio iti hatu ya kuita wewe peke unatazileta huku namna gani? Ule bwana anataka nitesa, ule bibi kwa unashinda na usingizi unakukosa mbinguni na kushangalia. Mie njo nilikupa ule, siniulize kama kuishi naye ni ae. Mwanadamu kwa mkushitume. Ye Adamu unawaza Mungu njo alimupatia ka Eva kwa. Sali mwambia kati huyu nina mtengeneza. Haya mpresente Eva. Haya sema kama njo nani. Lakini tu kustuka huyu sasa amekuwa nyama. Lakini sasa sikiliza, sasa kuko makosa. Anasema nini? Mwenyewe ulinipaka. Eske Mungu angelimuuliza Adamu, mimi njo nilikupa yeye. Si ulimkutana na lala pale niko mbusingizi. Nilikupresentaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema na watu wote wajue kama Bwana haokoi kwa upanga, lakini anaokoa kulingana na uwezo wake. Vita si vyangu, vita vyote ni vya nani? Ni vya Bwana. Meme ndani ya ACUP tunaweza kutanika ndani ya mashida mbalimbali. Usijibebeshe mihali ya mwakipe. Isikuletee mihali, isikuletee, isikusababishe. Neru alua ihecho muzigo owe chambre de prière ya ACUP. Okehola nolobolelwa kusangalera. Haleluya. Mizigo ya watoto wako. Abrete somo na wai. Abrete somo na wai. Ule mwaliana unakosaka kama katika siku za mwisho. Waliana, nani alikuambia vile? Sukwe Naomi.
Bana mama ba mupepe. Tutaelewana tu. Mwambie mwenzako usijibebeshe vya watu. Haleluya. Acha Mungu tena amenikopesha kengine. Usijibebeshe majibu ya mahitaji yako. Kuna watu wengi wameshindwa kutembea na Mungu. Juu hapo wanapenda waombe mara moja majibu itokee. Nero siku gani Mungu jota nipaka? Siku gani basi ni vyako. Yeye njo anabariki saa yenye anataka. Akikubariki atakubariki, akikuima atakuima. Basi utaacha mbinguni sikue. Wewe utaacha jua isitoke huko. Bo mukatala. Yeye anasema hivi. Hata nyinyi wote dunia munikatala, mie peke ninajitosha mbinguni. Ninaiyenerie elubulenu. Indi hania bandu abane mumwimbere usole wemba. We kuinama tunapiga magoti, utia hiyo mugongo, aye miche, aye miche, aye miche. Mbinguni kuko watu tangia ulimwengu uliumbaka biko mumutakatifu, mutakatifu. Abaya lia michi. We adoration ya 2 minutes mara moja unaonesha kama mara moja ndio tutakupeleka ku horizon. Kwa najiheshimia. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kama vita haiko vyako, usijibebeshe. Elewa vita ni vya Bwana. Kwenye tunachaka tunashindwa kusudi tusiwe washindi. Sie tunaendaka kamata nafasi ya Mungu tunaifanya mo yetu. Yetu na ya Mungu yote tunaibeba. Kama mtu alikutana na we baba, ule mtu akuone mzima mzima. Baba, ule mtu utenekemea mtu haujui position yake na Mungu. Yenyewe uko naombi kwa wewe na kurudilia. Usinungunikie mtu kama hata anakutendea mabaya, hata mtu anajitenga na wewe, usiseme naye maneno mabaya. Wajue ya kama tuko na Mungu. Baba, nani alikufundisha vile? Usijibebeshe vyenye haviko vyako. Ha? Mungu. Sikiliza sasa. Kitabu Biblia inasema wana wa Israeli wakafika tena Refidimu. Si niliwaambia mseme Refidimu. Si unaona tena Refidimu inarudia. Unajua kuko mahali, ni mahali ambapo wana wa Israeli walianza kugombana na Mungu juu ya maji, Refidimu. Na mumaisha mko wakati yenyewe nyumba kwanza mnakuwa Refidimu. Unakuta mwingine haukumkosea anakunyamaza. Haukumtendea kibaya anakunyamaza. Hata ni mshirani. Kwa najua kama mrafiki yenu mumefika Refidimu. Ndio maana niliwaambia mseme Refidimu. Mko naona niko nasema hobure. Haleluya. Rudilia tena Refidimu. Mwambie mwenzako ukifika Refidimu usigombane. Haleluya. Biblia inasema walipofika Refidimu, neno la Mungu linasema kukatokea taifa moja la Waamaleki. Hili taifa la Waamaleki lilikuwa taifa kubwa, lakini pamoja na ile hawakupenda kupatia Israeli njia. Kuna mtu mwingine utamzoea yako maisha yake yote anapendaka kutie chini. Na mkundi tu anapendaka yenjo akwe yulu. Hata ni mshama anapendaka tu aikale. Iwe baba iwe mama kwa hata ni musika. Kama iko mwile esprit. Refidimu. Bunyumba bunaweza fika Refidimu. Unafanya kazi na katala. Unasema uti kwanza hapa nimefika Refidimu. Olobanza loma vitu kiraha. Haleluya. Kazi inaweza fika Refidimu. Unakuta kazi unaweza ojiste Mungu ni nini? Mbona moya ya 10 niko naitoa? Kusaidia wajane niko natoa. Nini niko nasaidia jamaa? Na kazi yako niko naisoutenir. Nini? Unajua cha nipande tena kiwango. Kuna mara tunaweza toa moja ya 10 hata tusione baraka. Leo nena panga moja ya 10 kwa utaratibu. Shetani anaweza funga neema fasi fulani kusudi aone kama uaminifu yako kutoa moja ya 10 itaendelea. Kisha pale muwe mwingie tu lishire ya kusema nene mtoa ni moja ya 10 ishane riasa. Basi pale roho mengia mulishire. Nero lubule lwangira ngo kowa mabibi kwerishire wa mabi hanga kwa berere.
Sababu ile baraka yenye uko nafanya, kitu chenye uko napana, shetani anaweza zuia mafanikio, lakini hazuie ile konte. Ngoja acha ava niende niwapatie kitabu kia Ayubu 20:15. Mwenye anafika aho asome. Ile mali yote yenye shetani anamezaka, kile kitu yenye uko nafanya juu ya kazi ya Mungu lakini hauiona matokeo, ile yote iko naingia mkonte ya mbinguni. Lakini kuko siku mbingu itasema hii mali yenye ulizuia tena irudie mu mikono ya Mama Denise. Haleluya. Sikiliza hata kitabu cha Yoeli kinasema nitawarudishia miaka iliyoliwa na panzi. Ebihuki byalie miaka yenyu, ibyalie shofranga shenyu. Uliheshimia kutoa, ulisaidia bajane, ulisaidia bayatima, hakuna matokeo. Ile yote Mungu anakuwa kiko naona imani yako na msimamo na ujasiri wako. Siku itafika anaambia tapika, tapika. Tosha ile franga zote mkinywa mrudishi. 20:15 nasema nini?
Amemeza mali na atazitapika tena.
Amemeza mali Atazitapika.
Mungu atazitoa tumboni mwake.
Mungu njoo atazitosha mtumbu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akusaidie vitu vyote vyenye vilitoka mikononi mwako, watu wavitapike vikurudilie katika jina la Yesu. Afya iliyoliwa na walozi na wachawi walimeza afya yako, waitapike katika jina la Yesu. Haleluya. Unaweza shindia kusamba kumatribinale viko na meza mali. Siku yenye Mungu atamwambia imefika siku ya kutapika, mutapike, wanatapika. Haleluya. Hawa wakati walipofika wakawaomba njia, Israeli ikaomba njia, mtusaidie na njia tupate neema ya kupita. Watu wa Amaleki wakakataa. Haleluya. Amaleki wakakataa. Wakati walipokataa, neno la Mungu linasema Musa akashangala vita inaanza ya Waamaleki kuanza na Israeli. Akaita Musa, akaambia Yoshua, tafuta watu wenye wanaenda pigana, mie na Haruni na Uri tunapanda kwenye mlima, nitapanda na fimbo ya Mungu. Haleluya. Panda na fimbo ya Mungu mama. Fimbo ya Mungu ni neno la Mungu. Fimbo ni neno la Mungu. Panda tu na neno la Mungu. Usipande na maneno ya watu, usipande na vita na watu, usipande juu ya uongo, usipande na morale ya watu. Panda tu na fimbo ya Mungu. Haleluya. Panda na neno la Mungu, sababu lile neno litakusaidia. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni nguzo, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni uwezo. Ndio maana Yesu naye alipanda kwenye mlima. Majaribu ilitokea kwenye mlima. Muakipe tunaweza fika mo kumulima, lakini tunakutana mo na majaribu. Lakini mwenye hakupanda na neno, hakupanda na fimbo. Yakiluna ya potokara. Na ndio nilikwambia sema mihali haiwezi kosa kukuya. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Maka ni normale magumu iku samu kwenye bade. Na wewe ni kubunyumba wako. Maka tangia kwenye mulingiaka mu bunyumba hakuna mwasha kosea mwingine. Hakuya kutaka tena mko wa Kristo mwingine ananyamaza mwingine. Na kesho safari inaendelea. Semukana hona noti rero cho yamanyi kolera nili amubore nti yahukyo masubuhi ngayo ko prière. Lakini yoyo abrenya ikolesha makazi. Unatoka kwanza roho ishachoka. Unashinda roho iko na choka, iko na choka, iko na choka. Baadaye utarudia unamunyamaza kwanza, unajipitia kwa mshamba, umetoka mvile. Sikusema mwisho wa bunyumba njoo ile. Tumubunyumba ni kreyo na gome. Hatubebake biki. Bunyumba ni kreyo na gome. Kwanza chile chimepita. Tuendelee tena. Tuandike tena vya mupya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mumaisha banduku saba alifika pale Israeli wakapanda na fimbo. Musa akasema nitapanda na fimbo. Sikiliza sasa, hiki kitu kilinibariki. Musa wakati alipopanda kwenye mlima, neno la Mungu linasema aliweka fimbo mkononi, akaweka na mikono yake juu.
Uri na Aroni wakamkamatililia. Haleluya! Hauko vile gisi uko kwa bure, kuna watu wanaokushikilia kimaombi, kimashauri. ACUP kama iko kuko watu wenye biko naishikilia kimaombi, kimashauri. Maisha yako na ndoa yako iko dada mubujene yako, usifikiri uko pale bure. Kuna watu wanaokushikilia kimaombi, kimashauri. Kuna wengine hauwaonake, lakini nabo wanakuombeaka kwenye uko napita. Seme huyu musika Mungu apatake hata Bwana. Huyu mama banduku, mama mumaishi bwa njo uzeheke na unasirikaka na unafinyaka, hauchekaki, njo magumu. Unaona kama mtu mwana cheka kiko na raha. Mwambie mwenzako cheka. Cheka. Hata papa uko pale cheka. Cheka. Haleluya. Uri wanakamatilia Musa. Ilipofika wakati walipomuinua Musa, nguvu za Mungu zikaingia kwa wana wa Israeli na watoto wa Israeli walipata kushinda. Haleluya. Na hiki kitu kilionyesha ushindi wakati Musa alipoinua mikono yake juu. Ushindi inaonekana kwa upande ya Israeli. Haleluya. Nguvu ziko wapi? Mikono. Nguvu iko wapi? Saa itashuka dese kunakuwa nini? Esheke. Elewa na wewe sasa utanyamazisha karama ya maombi. Esheke naanza. Sasa utanyamazisha karama ya kusoma neno. Esheke yako inaanza. Sasa utashuka mu maisha ya kukutana na wengine mu maombi. Unasema, nishajiombea yangu kwangu. Esheke inaanza. Mie nilishaka choka. Depuis walinifanyiaka hivi. Depuis hiki kikue. Nilishaka choka, roho ishaka choka. Na utia hutulio kwa Mungu. Unaona Mungu atakukuta kwako. Tuko na crayon na gomme. Vile vyenye tuliandika tunavizima, tunaanza tena vingine vya mpya. Njoo crayon na gomme. Haleluya. Musa wakati alipoinua mikono, ni unataka nihamasishe hapa kwa sababu tutaingia kilindi kidogo tena hapa. Musa sana inua mikono, ushindi inaonekana. Hakuna mwenye ataanime watu kusema, hey, mushinde kule tumesumba mikono. Hawa peke nguvu zitabaseleksione. Kumbe mikono yetu ikiinuliwa hapa, kuna nguvu za Mungu zitagusa watu. Kuna nguvu za Mungu zitaleta watu. Kuna nguvu za Mungu zitaonekana kwa watu, watasema Mungu ameonekana. Woo! Haleluya. Musa ilifika wakati yenye mikono yake inafanya nini? Kumulima unaweza choka. Mulima mukanisa ubia mujamaa, munyumba yako unaweza kutana na ile wakati unachoka. Watoto wanakuchokesha. Sasa unajikuta na we roho yako we mwenyewe uko naomba, we mwenyewe ulikuwa nainua mikono, sasa unachoka. Kwa naiwa kama ushindi imekoma kwako, mabaya inaanza jenga kitu. Haleluya. Bahati mubaya, bahati mzuri, niseme hivi bahati mzuri. Sitasema bahati mbaya. Kuna bahati unaokoka mjamaa we peke, tena unakuwa na uwezo kiroho kuliko jamaa yako we peke. Unasimama kama kuhani wa jamaa yako. Kila vita yote na mizimu yenyewe unakimbizaka mjamaa, ile vita ya wale wote inageukaka yako. Sababu wewe unainua jamaa mbele ya Mungu. Mungu kumbuka fulani, umuokoe na bulevi. Zile pepo zenye uko naombe zitaseleksione tu mtu akuseme. Kumbuka fulani, balishaka kuwa na buadui na mama fulani. Wewe mjamaa yetu baba, uendelee kusaidia. Uko kuhani wa jamaa. Zile pepo zenye uko nakimbiza zitaenda ingilia kukazi yako. Sasa ile vita yote inaseleksione kusudi mikono yako ifanye nini? Ishuke. Na we sasa kama hautajielewa kama uko kuhani wa jamaa, na vita yote ya jamaa inapaswa anza kwako ili waweze kuzimisha ile moto yenye uko natuma. Ndio maana tutasikia uko nalalamika, uko nalalamika. Mungu anasema si wewe njo nimekufanya kuwa falme wa makuhani ya jamaa yako. Wewe njo uko naleta jamaa yako mu mikono yangu. Automatiquement zile pepo zitaenda wapi? Sisi zinapaswa kukupiganisha.
Ndio maana kila vita haiombe ulalamike. Waambie ambia Baba asante. Sijui kama chanzo yake ni nini, lakini nifanye kuwa mushindi. Hapana mwijama, ninakosaka kama ni nini, nini na nini. Kuokoa ni kazi ya Mungu. We kazi yako ni kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko naelewana? Sa mikono ya Musa ilikuwa mizito. Unaweza kuta mazito ndani ya maisha. Unakosa kama eske mbingu iko naniona. Ni mazito, mikono yako isishuke. Sasa itashuka tu, na kuomba njoo ya wapi? Na watu tunaendaka kukanisa, mukanisa njoo ile tunashindia kama pe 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 pe. Oho, mikono yako imefanya nini? Nashuka. Papa, sasa utaona tu mikono kitu kinaendelea, mujamuna nero abo bakata byaga bakatutwala hai. Inje sena ngata sabya nikayayo ero ngata sharendo Mungu ndinangana sabira na hano angana nyoa, mikono imeshuka. Kuna nguvu zingine tunazipata wakati tunaomba kwa ushirika. Haleluya. Niende mbio mbio, saa zangu zinaanza tembea. Wakati Musa alipoona mikono yake imekuwa mizito, ona kitu watu ambacho walifanya wakati walikuta vizito vinakuwa, Huri na Haruni banaona mikono ya Musa imekuwa mzito, bakaona kalikile ya kwanza, tukimbilie jiwe. Haleluya, tukimbilie. Bakakia leta jiwe, bakatia ya kwanza, ya pili, wakaiacha mikono ya Musa pale na fimbo iko mu mikono. Kisha pale nabo banakamatililia, wanashikilia. Unajua mu maisha usikubali bendera ya Mungu kushuka hapa. Shikilia mpaka bendera ya Yesu isimame. Shikilia mpaka jina la Yesu lisitukanwe. Shikilia mpaka neema ya Bwana ionekane kwa watu. Shikilia mpaka neema ya Bwana isimame. Haleluya. Neno la Mungu linasema wakati ambapo waliweka jiwe, ili jiwe Yesu Kristo ni jiwe kubwa la pembeni. Haleluya. Oh mama, usijisumbushe mu maneno ya watu. Tafuta, kuko vitu vitakuchokesha, lakini kama Yesu hakukamatililia, utastuka unatoka hapo na chamba watu. Utatoka hapo unatukana watu, kiwatu hawakukuona, hawaendake kukusalimia. Mwali kuleta hapa ni nani? Ni Yesu. Ule njoo mwenyewe umupe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kitabu ya Zaburi, ngoja nianzie pale. Kitu ya kwanza, andika wewe mko naandika mambo yanayotuwezesha kuwa kwenye mlima ili tupate ushindi. Kitu ya kwanza, ninafabisite mara moja wakati imepita. Mungu hakunitembeza mbio mbio basi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayotupa ushindi kwenye mlima, yanayotuwezesha kuwa na ushindi kwenye mlima wa Bwana. Kitu ya kwanza, kudumu katika maombi. Perseverer dans la prière. Kuzama kimaombi. Mumaisha usikuwe naomba somewhere unabipe. Leo unakuya, kesho yake tena hatutakuona. Kesho tena ukipenda hautakuya, mpaka utasikia wanakuanime na wanakutumia tangazo ubie message. Kesho dada uonekane kuko chipindi. Kesho uonekane dada tuko na mgeni. Hauyue na programu. Ulishazimika kiroho. Ukame wabiriuma unalinge nenge chitaka cheriuma kandie chiriokongina cho mundu akabanda kweisuka nero ensuke ya kusubako njo vile huko. Bwana Yesu asifiwe. Mikono ya Musa wakati ilibakia yulu ilionyesha kudumu. Nguvu na ushindi wa Israeli ilitegemea mikono ya Musa. Na hii kuinua mikono ni alama ya perseverance mu prière, alama ya nguvu za maombi ya kudumu yenye unabakia. Hata kukue nini siondoki, hata kukue nini sitakuacha, hata nibarikiwe sitakuacha, hata nikose sitakuacha. Nadumu katika maombi. So kuna watu wengine wakibarikiwa wanatoka hatutabasikiaka. Yeye kwenye tulikuwa namuombea, Mungu kumbuka dada, Mungu kumbuka dada, Mungu kumbuka dada, muponeshe, muponeshe. Akisha pona tu kwahe. Mungu muzalishe, Mungu mfungue, Baba mfungue. Mungu akisha mfungula, kwa heri mwalimu.
Magumu. Kuwa na esprit ya mzuri. Dumu. Na unajua mbu engoko amomulimu we pakupaku. Shaliri engoko iko tire. Hi utukufu hidogo yenye Mungu amekupatia ya karama isiache mara moja nataka sema unatutoka. Juu Mungu tu alishaanza kupa neema ya kukuwa napata ndoto za jinsi nafikiria, mara moja wenyewe hatuonake, mara moja unatuona kama si njo hatuna kitu. Juu Mungu alishaanza kupa reme stime regogogo desa, rehema ni bashe, mara moja si wenyewe hatusemei kwa lugha, hatuko kitu. Tulia, dumu. Tuko na chengine cha kukushauria sababu si njo tulianza na wewe safari. Haleluya. Zuri shanza ubiri, watu wanapiga mikono, watu wanaona kama ushakuwa washere. Probleme ni moya, hauya komala, dumu. Tuko na sekre zingine zenye hauya juu. Juu tu umepata bunyumba, unaweza sema ati wale basikenya baole wake. Dada, bunyumba bunaishaka. Bunyumba bunaisha, unarudia kwenu. Tena mtu anaweza kuwa mjane. Basi ni probleme haiko mimi njoo ninachosema Mungu alisema zamani. Ha, bala bamusika, bashashi koteri yako mumbaraga. Dada muombe. Hauya muombe lakini maneno ya kutukana njoo ya kwanza. Vitu vinaishaka. Vitu vinavuruganaka. Na tena Mungu atende kusikilia hurumu na bakia hamu. Dumu. Hata ukutane magumu, dumu. Kitu ya pili kenye kilipatia Israeli, balikuwa na imani. Hata mikono ya Musa ilishuka, balikuwa na esprit ya research, hapana, tuone kama Mungu wetu atatusaidia namna gani. Banenda tia majiu. Ile ni imani ya kujua hapana, hata ni mazito, ninajua kama Mungu wetu, tutafute uso wa Mungu, tuwe na imani kama Mungu hayatuacha. Tuwe na imani hata hivi vilitokea, hata magumu inatokea mundoa yangu, me Mungu hayatuacha mie na bwanangu. Ni bwanako. Sikuwa na shinda unajiuliza, njoo yeye ama nilishakacha nimero yangu. Wewe uko na nimero kombia na ni nimero kombia? Ni nimero yangu, ni nimero yangu. Wewe unajua nimero yako, una numero 16, numero 10. Ngabulanga ni mbavu ya wewe uko na mbavu ya chiboko, uko na mbavu ya ngombe. Mbavu yako ni ya nini? Ni mbavu yangu. Bandugu naye mtu akishashindwa bandugu ni matata. Haiko mbavu. We mbavu yako ni ya wapi? Ni ya chiboko, ni ya ngombe? Hata mungurume, si ni unabauliza. Ha? Acha kwa mwana nipeleka peleka ovyo. Kwanza oyo natakerita ibwana mwali anga kanyelera na verita mu regrete. Ona roho ya upagani. Utina mabilomo au muno. Niko nasema na mtu mwenye niko nafikishia ujumbe. Kuko mtu hapa mwenye Mungu iko nasema niambie. Unaona nikatoka mumako sitapendewa. Wewe uko bunyumba njo mwisho hauko mwisho. Haiko njo mwisho. Nani alikuambia haiko mwisho? Sulikosa mwingine juu kajua ke njo mwisho. Haiko mwisho ta. Europa la huko unasikia haya. Toka hapa na ushaokoka. Toka hapa ushaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu hata magumu ikue, tusimame ndani ya imani. Usimame kuneno la Mungu, usisimame kumorale ya watu. Usisimame kumorale ya rafiki. Usisimame kumorale ya demai. Siku ile morale itageuka. Utasema nyewe wote mko bashiri. Lakini imani yako isimame kwa Yesu. Gisi mikono ya Musa ilikalia jiwe na ile morale haikutoka. Mpaka jua ilishuka. Mpaka mwisho wa safari imani yako isimame. Hata bunyumba bukatala, hata Bwana akuache, hata watu wakuzarau, wakupinge, wakupingulule. Imani yako isimame mu Yesu. Isisimame ku morale ya watu. Kitu ya tatu yenye ilipatia watu ushindi ni utiifu kwa neno la Mungu. Hapa nako njo kwenye kuko problem. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 aseme kama utasikia na kutii maneno haya, baraka za Mungu zitafuatana na wewe. Baraka zingine zinafuatana haiko mu maombi, lakini ziko zinafungiwa mkutii. Mungu akikwambia simama omba, enda omba. Kama akikwambia ni muda ya kucheza, cheza. Bwana lele, Bwana wa mabwana le. Woo! Na kuko wengine wenye banabasaka sasa wenye balilala kupatrui.
Bwana anafanya hivi mikono. Bwana ubi anafanya hivi. Bwana le. Kwanza baba. Unaona anafanya hivi. Bwana lele, nyemko Bwana lele, Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Ibwa yeko. Bwana wa mabwana. Lakini ngoa mtoto afanye makosa. Ona likofi lenye atatosha kupiga mtoto. Barca ikiaza, Real ikiaza, Man City ikiaza, sikiliza gisi baba atalamuka. Go! Wa! Mbele za Mungu. Bwana wa mabwana. Ora Biblia inasema unipende kuliko vitu vyote. Mache unaipigia vile mikono, mbele ya Mungu haupigake mikono vile. Barca na Mungu nani wa kwanza mu maisha? Ibada unaochelewa, lakini mache saa itaenea, una kumbe vestiaire biko natoka mu vestiaire, we deja uko ku ekra. Babo bamatalo mu vestiaire tukaba nyamba ya. Lakini ibada ukipenda unakuya mu diesel. Munge ayehu mwalimu. Aso mwalimu aliyebwatia kahangana naye namasi. Lakini kama atachelewa mkazi, kama macho ishaanza, anakuwa kakula. Badi mwirere mwirere, mubohe bindu ebyo, mupike vitu mwamunje kandini, muhebe iko muwasiwasi. Hana roho yake inatamani machi kuliko kutamani uwepo wa Bwana. Na ndio maana Biblia inasema roho yangu inakutamani Bwana, kama ayala anavyoona kiu shauku ya maji, ndivyo moyo wangu unakutamani. Lakini wengine wanatamani ekra, machi ya Barca na Real na Man City kuliko hata kutamani neno la Mungu. Kwenye iko natetemeka hivi, lakini kwenye neno la Mungu hangaiki. Nginde yako cho tu neno la mwisho. Utiifu, pardon, utiifu. Kama hauna utiifu kwa neno la Mungu, mama, hakuna kitu chenye utapata mbele ya Mungu. Nikikwambia usiibe, usiibe. Usiongo, usipigane, usipigane. Samehe, samehe. Enda hivi, fanya hivi. Kama hautii kile, hata uombe miaka, hakuna kitu unapata. Neno la mwisho. Yesu awe tegemeo lako. Mwali kitabu ya Zaburi yenyewe tulisoma 55 inasema mumtupie Bwana mizigo yenu, naye atakutegemeza. Usiro Mungu ye miyali yao. Mizigo yangu na ndoa yangu we. Baba, usikie hii, munipardoni hata nimechelewa sana kadogo. Mungu acha nisome verse badi. Zaburi 55 22. Inasema hivi: mutegemeze Bwana, mutupie Mungu mizigo yako, naye atakutegemeza. Yeye akidibia akakuhamberera ienzeo yao. Haleluya. Mumaisha kuko vitu vingine vikubwa vikubwa vyenye tunakutana navyo, unakosa kama ulimkosea ama ulimfanyia nini. Unafanya evaluation ya kitu chenye ulifanya, unakuta hauna hata naye mihali, lakini unakuta na kubebesha neno yenye mpaka wewe peke utali maisha yako yote utakuwa naikumbuka. Sasa kama Mungu hakukamatilili, roho ya kumsamehe haitakuwaka. Kuna vitu vingine vinaweza kuwa mshama yako, mundoa yako, mukazi yako. Kama Mungu hakukamatilili, atitabia nzeu yao ukindi yokoba kumu. Magonjwa shaka kusumbua. Dada Yesu shakaenda kwa magonjwa bata. Kia nikupeleke. Bende bakuna wishi, tena kwako mikoshi. Na wewe unaevaluate, walitaka seme kumkutano kuko radio fulani, ku radio fulani walisema kuko mhubiri, nikaenda. Kumaombi fulani nikaenda. Shetani anaanza kupitiza mwa ile. Unajua shetani kubeba mtu anaanza kaleta filme. Alikuwa anabeba Yesu, anaambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Anambeba mfilme. Na anamwambia si wewe uko na uwezo ya kugeuza. Alireconnaître puissance yake munani mumaisha ya kusema unajua kisi wewe unaweza geuza hii mkate ili jiwe ikuwe mkate. Lakini si igeuze saa hii. Yesu naye akasema basi wewe njoo utanituma ama mie peke njoo ninajitumaka. Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mwile na iko namwambia ati shetani, siwezi fanyia hii muujiza hapa, jue hautaniamini. Lakini ninawekea hayo. Wenye sawa taona mikate wanakuya.
Kuna vitu vingine usivifanye mbele ya watu, ngoya tu neema ya Mungu sasa italamuka. Nisomee pale baba. 55:22.
Utupie Bwana mizigo wako.
Umutupie Bwana mizigo Si umurudishie bandugu, kama tuko pamoja mtene kwa mshafika muvile akose.
wako.
Haleluya.
Amen.
Aha, mutupie Bwana mzigo
wako, naye atakutegemeza.
Yeye atakukamatililia. Aha.
Hata acha mwenye haki kutikisika.
Mungu hata itikaka bakusogeshe kama ukitembea tu katika kweli, ukimwachia mizigo yako akuwezeshe. Dada, usiende huko na raisonner mu quartier yetu watu wametoka Mungu na mie siku gani? Basi ni problème. Na njo pale ukishazitia mu mafikiri ibwa humu munapanda. Acha mwenye anajua nafasi yako ataileta. Naye atafanya nini? Atakutegemeza. Hata acha mwenye haki apate haya, hata acha mwenye haki azaraulike, hata acha mwenye haki abakie mtu wa kulombalomba. Ndio maana Daudi akasema, nilikuwa kijana, leo sasa niko mzee, sijawahi ona mtoto wa mwenye haki akiombaomba mkate barabarani. Mungu hataitika uishi maisha ya kulabialabia. Ni kipindi tu cha muda, lakini hata kuacha. Lakini usibakie mu makurezonema ya maisha. Utaenda mbinguni na mbinguni haiyakuletea invitation. Mambo yanayosaidia mtu kusudi awe mshindi. Nimesema kitu ya kwanza, udumu katika maombi. Kitu ya pili, uwe na imani. Kitu ya tatu, tii neno la Mungu. Kitu ya ine, tegemea Mungu. Mungu patia Yesu akutegemeze. Gisi waliweka ile miti mikono ya Musa kwenye majiwe, wakategemeza mikono yake pale. Maombi yako itegemee neno la Mungu, isitegemee maneno ya watu. Maombi yako itegemee uwepo wa Bwana, isitegemee maneno ya watu. Mungu atubariki. Amina.